Barabara kabisa, ewe mpenzi wa lugha ashirafu ya Kiswahili. Chakimo ni chama ambacho kitakunoa unoleke, kitakuimarisha uimarike, kitakupevusha upevuke, kitakujenga ujengeke.
Kijana huyu amejitolea kukuza Kiswahili katika pembe zote za dunia kwa hali na mali. Ni mtangazaji, ni mwandishi, ni mhariri na pia ni mwalimu. Hiki ni kisa cha namna alivyoanza kukienzi Kiswahili hadi leo hii. Jina lake ni Patrick Mutisya.
Jina nafahamika kama Patrick Mutisya. Patrick Mutisya.
Patrick Mutisya, karibu. Kila mara unapokuwa karibu naye, jihadhari usizungumze Kiswahili kisichosanifu, maana unapofanya kosa hilo hatachelewa kukukosoa. Hayo ndiyo mapenzi aliyonayo katika lugha hii ya Kiswahili. Lakini je, mapenzi yake kwa lugha ya Kiswahili yalianza lini?
Kiswahili ilianza kitambo sana wakati nilipokuwa mtoto mchanga. Nikiwa shule ya msingi nilipenda sana kuandika insha. Mara nyingi insha zangu ziliteuliwa na zikasomewa wale wanafunzi wengine kama mifano.
Baada ya kuhitimisha elimu yake ya shule ya msingi, alijiunga na shule ya upili ya vijana ya Maranda. Ni katika shule hii alipoendelea kuongeza makali ya lugha yake ya Kiswahili. Baada ya kukamilisha shule ya upili, aliamua kufanya taaluma ya ualimu. Katika taaluma hii angeweza kukizamia Kiswahili kwa undani zaidi.
Niliamua kwamba nitajiunga na chuo kikuu cha Moi niweze kuzamia katika kozi ya ualimu pale ambapo nilijikita katika somo la Kiswahili na pia la mapisi.
Chuoni haukupita muda mrefu kabla ya kujiunga na chama cha Kiswahili Chuo Kikuu cha Moi.
Nilipofika katika chuo kikuu cha Moi, kwa sababu nilikuwa na ile ari ya kuweza kuendeleza ule umilisi wa lugha ya Kiswahili, nilisikia kwingi kwamba kuna chama cha Kiswahili. Kwa hivyo wakati nilipofika kwenye chuo kikuu cha Moi, alafu nikasikia kwamba kuna hiki chama cha Kimo, nilifurahi sana. Alafu ndiposa nikaweza kujiunga na hiki chama ili niweze kuzidisha umilisi wangu wa lugha ashirafu ya Kiswahili.
Na zilipotokea nafasi za uongozi katika chama, hakusita kujitosa katika kinyang'anyiro.
Upo wakati ambao kwenye kundi la Sauti ya Chakimo, aliyekuwa mwenyekiti aliorodhesha kwamba kuna nafasi zilizokuwemo. Alipotuma tangazo kwamba kulikuwa na nafasi ya kuweza kuhudumu kama mwelekezi wa vipindi studioni, nami bila shaka niliweza kupokea ule ujumbe na nikatuma barua nikiomba niweze kupata nafasi ili niweze kujikuza upande wa utangazaji pale studioni.
Alipokuwa mwelekezi wa kipindi cha Dafina ya Lugha katika redio ya MUFM, aliwarai wasikilizaji wake wote kutumia Kiswahili fasaha. Akawarai kwamba Kiswahili fasaha sio tu cha walimu au wanaozamia taaluma za Kiswahili, bali cha watu wote, ili mawasiliano kueleweka kwa urahisi.
Majukumu ya mwelekezi wa vipindi studioni, jambo la kwanza ni kuweza kupigia debe lugha ya Kiswahili. Jambo la pili ni kuweza kuwavutia waja wengi, sio tu wale ambao wanazamia katika kozi ambazo zinahusiana na Kiswahili, bali pia wale wanachama wengine ambao walikuwa na ndoto ambazo wangependa kufanikisha upande wa Kiswahili. Kwa hivyo katika uelekezi tunaweza kuwaleta watu wenye ari waweze kutia bidii, alafu baadaye waweze kujikuza katika lugha ya Kiswahili. Vile vile katika afisi ya uelekezi kuna yale masomo ambayo wakati mwingine kozi za Kiswahili ambazo zinatatiza wanafunzi, wakati kuna mada zingine ambazo tunaweza kuzamia kule, maswala ambayo yanawatatiza wanafunzi wakapata uelewa wa kina zaidi, na hivyo wakaweza kufanya mitihani yao kwa urahisi, kwa sababu tutakuwa tumechanganua maswala ambayo yalikuwa nyeti katika kozi za Kiswahili hapa chuoni.
Baada ya kutekeleza vyema majukumu katika wadhifa wa kuwa mwelekezi wa vipindi vya Kiswahili studioni, Mutisya alituzwa kwa kupewa wadhifa mwingine wa kuwa mhariri mkuu. Wadhifa huu una changamoto si haba.
Majukumu ya mhariri mkuu wa chama, jukumu la kwanza ni kuweza kuwakuza wanafunzi ambao wanaandika makala mbalimbali. Wapo waandishi ambao wanaandika mashairi, wakati mwingine wanakuwa ni waandishi chipukizi. Kwa hivyo tunamkuza mwandishi chipukizi kwa kuweza kumrekebisha. Tunaondoa yale makosa ambayo ameweza kufanya katika uandishi wake, tukasanifisha na tukamjumuisha katika usanifishaji ili akaweza kujikuza. Jukumu la pili, tunachapisha hadithi fupi. Wapo waandishi ambao wanazamia katika uandishi wa hadithi fupi, riwaya, wengine wako na kile kipaji cha uchoraji. Kwa hivyo katika afisi ya uhariri tunawakuza hawa waandishi na wachoraji wenye talanta, sio tu hapa chuoni bali pia katika uandishi wa kitaaluma. Na kwa mfano tumeweza kuwa na miradi mbalimbali pale ambapo waandishi wameweza kushirikiana tukachapisha nakala mbalimbali ambazo ni za kitaaluma.
Ni katika wadhifa huu wa uhariri ambapo Patrick Mutisya amepata tajriba pana katika kuandika. Amechangia makala mbalimbali katika Dafina Leo, vilevile amechangia katika uandishi wa diwani mbalimbali kama vile diwani ya Harufu ya Jehanamu na hadithi nyingine, diwani ya Mateka na hadithi nyingine, diwani ya Bakora ya Ushirikina na hadithi nyingine, diwani ya Tasnia ya Ushairi na vilevile Kito cha Ushairi miongoni mwa vitabu vingine vingi.
Nikiwa na Bwana Richard Ondoli Amunga tuliweza kuhariri hadithi zote ambazo zimechapishwa katika diwani hii ya hadithi fupi ya Harufu ya Jehanamu. Ufafanuzi ambao unahitajika na mwanafunzi wa shule za upili unapatikana kwenye hiki kitabu. Hiki ni kitabu ambacho mashairi mengi ambayo yamechapishwa hapa ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Moi ambao ni wanachama kindakindaki wa Chama cha Kiswahili Chuo Kikuu cha Moi. Baada ya hapo, hapa kuna hadithi yangu yenye mada uongozi wa mafumbo. Ni diwani ambayo inamfaa yeyote ambaye ana ari ya kuweza kujikuza katika Kiswahili. Baada ya hapo tuliweza kufyatua mradi mwingine. Miradi imekuwa mingi tu. Tukaweza kufyatua mradi mwingine wa ushairi, tukaweza kuchapisha kwa kushirikiana na waandishi wengine ambao ni waandishi wa mashairi. Labda naweza nikataja baadhi ya wale ambao ni wa Chama cha Kiswahili Chuo Kikuu cha Moi. Mmoja anafahamika kama Kakachozi la Kunguni almaarufu Hosea na Machanja, Richard Amunga Ondoli, kuna mwingine anaitwa Peter Shihafu Ploti, kuna mwingine anaitwa Moses Kimtai, kuna mwingine Mary na waandishi wengine wengi, bila kumsahau Ijaiza Halima na pia mimi kuna mashairi yangu hapa. Kwa hivyo huu ni mradi ambao ulifuatia baada ya kuchapisha ama kufyatua mradi tangulizi wa Mateka na hadithi nyingine. Kufikia sasa miradi ni mingi sana, na kwa sasa tunazamia ama tunashirikiana na waandishi mbalimbali, sio tu wa hapa nchini Kenya, wengine ni wa Zanzibar, wengine ni wa Tanzania, ili tuweze kufyatua miradi mingine, miradi ya hadithi fupi, miradi ya vitabu vya ushairi na miradi mingine. Pia kuna ile miradi ya kibinafsi ambayo itakufaa ewe mpenzi wa lugha ashirafu ya Kiswahili. Kwa sasa naandaa riwaya, pia naandaa uandishi wa insha kwa shule za upili.
Pia kichocheo cha isimu jamii na pia nakala mbalimbali za fasihi ambayo itamfaa mwanafunzi.
Na nilipomuuliza kilichomchochea katika tasnia ya uandishi, alikuwa na haya ya kusema.
Shukrani zangu za dhati zimfikie kaka Richard Ondoli Amunga ambaye ndiye mwanzilishi wa baadhi ya miradi hapa, tukaweza kushirikiana kwa sababu ndiye aliye niomba niweze kushiriki katika uandishi wa diwani ya kwanza. Pia natoa shukran kwa chama cha Kiswahili Chuo Kikuu cha Moi, kwa sababu wakati nilipokuwa najiunga na hiki chama kuna mambo mengi ambayo sikuwa nayafahamu, lakini ni baada ya kuweza kujiunga na kile chama na kutangamana na wale wanafunzi wa hiki chama nikaweza kujikuza, na kwa sasa naweza nikasema kwamba najivunia kujiunga na chama cha Kiswahili Chuo Kikuu cha Moi.
Kisha nilitaka kujua kijana huyu mahiri ana malengo yapi katika siku zake za usoni.
Napania kuwa mwandishi mahiri na pia niweze kuwakuza waandishi ambao ni chipukizi, pia wao wawe maarufu, wapate maarifa na waweze kujikuza katika ulingo wa Kiswahili.
Naam, huyu ndiye Patrick Mutisya, kijana aliyejitolea kwa njia zote ili kukikuza Kiswahili. Anakuza Kiswahili kupitia mafunzo yake, kupitia vitabu vyake, anahariri kazi nyingi za fasihi na za kiisimu. Vile vile anawakuza waandishi na wapenzi wengine wa Kiswahili ili kukitumia Kiswahili kwa njia inayofaa. Kusema kweli, kinolewacho hupata.